Sawa, saa ya ukombozi. Ni nguvu za Mungu zenye uwezo wa kukuinua. Ni kupitia mpako wa mafuta wa Mungu Mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta aliyeitwa na Bwana kuwafanya watu kuwa nyota, suluhisho na kielelezo katika ulimwengu wao. Mafanikio kiroho kwa nguvu ya neno la Mungu, afya, kuinuliwa, mafanikio ya kiroho na kimwili, kutembea katika uwezo na mamlaka ya kiungu.
Nimetumwa kwa ukoo fulani hapa, nimetumwa kwa kabila fulani hapa kuambia hivi, asema Bwana, ni wakati wenu, ni wakati wenu wa kutoka, na mnatoka.
Ni Redeemer's Assembly Church Mission iliyoko Kimara, Dar es Salaam. Kwa maombezi na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0768265578 au 0654124177. Nyote mnakaribishwa.
Mungu wetu ni Mungu wa marejesho, na najua adui tunayedili naye ni mwizi. Katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10, adui tunayekabiliana naye duniani ni mwizi, na ndio sababu Mungu wetu ni Mungu wa marejesho. Anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Shetani kazi yake duniani ni kuiba. Na niko hapa kutangaza kila kilichoibwa katika maisha yako. Na ninajua asubuhi ya leo watu wengi wameibiwa vitu. Na ndio sababu Bwana amenituma leo kama wakala wake, wakala wa marejesho mwezi huu. Kila kilichoibiwa katika maisha yako, ninatamka kinarejeshwa kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Anasema shetani hana haja ya kuja, na ikiwa atakuja, atakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu mwivi alitangulia ili Yesu aje nyuma. Ndio sababu ule mstari haukuisha. Sehemu ya pili ya ule mstari unasema mimi nalikuja. Huyo ni Yesu anaongea asubuhi ya leo. Mimi nalikuja ili wawe na warejeshewe kilichoibiwa, warejeshewe kilichochinjwa, warejeshewe kilichoharibiwa. Nimekuja. Yesu anasema adui nilimruhusu akatangulia akaja ili nije nyuma, chochote alichochukua adui niweze kurejesha. Kama umepoteza chochote leo, nina habari njema, amekuja nyuma ili arejeshe. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Haijalishi kilichochukuliwa, nataka ujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa marejesho. Hamna kitu ambacho anaweza kushindwa kurejesha. Yeye ni Mungu. Ninaamini nina watu wa imani wanaonitazama leo, wanaonisikiliza leo. Ayubu sura ya 14 mstari wa 7. Maandiko yanasema, kwani yako matumaini. Nimekuja kumwambia mtu aliyepoteza chochote leo, unayenitazama leo, kwani yako matumaini ya kuwa mti Unaweza kuweka chochote badala ya mti. Ya kuwa mti kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Nimekuja kutangazia kilichopotea utakiona tena. Ulipoteza afya, utaiona tena. Ulipoteza ndoa, utaiona tena. Kwani yako matumaini. Nasema kwani yako matumaini. Yeye anayesema anajua anachoweza kusema, anaweza kufanya. Kama amesema yako matumaini, basi yako matumaini. Kwa yeye anayeamini leo, hayo matumaini yatakupa ulichopoteza katika jina la Yesu. Sikia kinachosema mstari wa 8. Anasema ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Maya katalabaya. Umepoteza tumaini ya kwamba hautamwona tena, kwamba hautakuwa nacho tena, kwamba hautaajiriwa tena, kwamba yule mchumba alikuacha, labda ukadhani wachumba wote walikuacha. Hey! Nimekuja kuambia ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Mstari unasema lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Na tunapozungumzia maji tunatamkia neno la Bwana. Neno la Bwana ni maji. Na leo neno la Bwana linapokuja kugusa eneo lolote, kugusa kitu chochote ulichopoteza, I prophesy vinarejeshwa katika jina la Yesu. Oh my goodness. Mungu yuko tayari kurejesha. Tunapozungumzia ukombozi wa Yesu, tunazungumzia marejesho. Ukombozi is all about restoration. Tunapozungumzia ukombozi, tunazungumzia mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa. Katika Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 11. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 11. Popote unaponitazama leo, unaponisikiliza leo, nguvu za Bwana zinakufikia na Bwana anakufungua na kila kilichopotea kinarejeshwa nyumbani. Hiyo ndoa iliyoharibiwa inarekebishwa leo. Huyo mtoto aliyetoka nyumbani anarejeshwa nyumbani. Hiyo afya uliyopoteza inarejeshwa nyumbani. Hey! Ninaongea na mtu aliyepoteza kazi, I prophesy utapokea simu ya kurejeshwa kazini. Unayenisikia sema yes. Nikasikia sauti, nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na wale wazee wenye uhai, na wale wazee hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 10,000 mara 10,000. Mstari unaofuata, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza, aliyechinjwa kupokea, aliyechinjwa kupokea. Kule kupokea, alichinjwa kurejesha, alichinjwa kurejesha. Kazi ya mwana-kondoo ni kurejesha. Alirejesha uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Kila kitu unachohitaji katika uzima huu kimefungashwa katika zile baraka saba. Alabashata labayaba. Kila kitu unahitaji afya, nguvu. Maana kosa afya ni kudhoofika. Unahitaji pesa, ndio hiyo pale, heshima. Kila kitu unachohitaji katika uzima huu kimefungashwa katika baraka saba za Yesu alizochinjwa ili kuzirejesha. Na ninavyotamka sasa hivi, damu yake iko fresh Calvary, kuhakikisha kwamba alichofia umekipata. Hey, na unisikilize, mwana kondoo alichinjwa ili kupokea. No wonder katika kitabu cha Kutoka Wakati wana wa Israeli walihitaji kutoka katika nchi ya utumwa, ili watoke alihitajika mwana kondoo. Ni yule mwana kondoo aliyesababisha watoke salama na watoke na mali na kila kitu walichokuwa wamesumbukia miaka yote. Leo ninavyozungumza, mwana kondoo wa Mungu amechinjwa kurejesha kila ulichoibiwa, hata kama kiliibwa kwa wazee wako miaka 100, miaka 50, miaka 400, miaka 500. Ye hata da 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 da. Mwana kondoo wa Mungu amechinjwa kurejesha. Nehemia sura ya 5 mstari wa 11. Hili ni neno la Bwana kwako. Anasema, naomba warudishieni leo hivi. Hiyo ni amri. Warudishieni leo hivi mashamba yao. Naongea na watu waliopoteza mashamba, yanarejeshwa leo. Mashamba yao ya mizabibu, mashamba yao ya mizeituni. Huenda shamba lako ni biashara, huenda shamba lako ni kazi, huenda shamba lako ni wafadhili. Anasema mashamba yao, nyumba zao. Ninatabiri mwezi huu Mungu atakutoa kwenye kupanga, atakuweka kwenye umiliki wa nyumba katika jina la Yesu. Nyumba zao, utakuwa na nyumba yako. Anasema na lile fungu la 100 la fedha. Hey, my goodness. Na la ngano, na la divai, na la mafuta mnalowatoza. Mstari unaofuata. Anasema ndipo akasema tutarudisha. Anasema wala hatutataka kitu kwao. Adui amesema atarudisha. Mizimu imesema itarudisha. Mapepo yanasema yatarudisha. Kila kilichoibwa ninakutabiria, maadui wako wanasema tutarudisha, wala hawatataka kitu kutoka kwao. Kisha nikawaita makuhani nikawaapisha. Makuhani hapa ni waganga na wachawi. Ni makuhani. Kila mganga, kila mchawi aliyehusika kuiba, aliyehusika kunyang'anya, kuzuia baraka zako, anasema kisha nikawaita waganga nikawaapisha. Leo ninaapisha waganga na wachawi waliokalia baraka zako, ninawaapisha leo. Makuhani wote ninawaapisha leo, watafanya kama walivyosema, watarudisha, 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 watarudisha. Nasikia kilio cha mtoto, mtoto wa mtu anarejeshwa. Hey. Hamna mjadala. Wanasema wanarudisha. Nasikia mizimu ikisema tunarudisha. Utukufu wako unarejeshwa. Sura yako inarejeshwa. Heshima yako inarejeshwa. Sema yes Lord. Tukae kidogo. Hey. Mstari wa 13 anasema tena nikakunguta nguo yangu prophetically. Nikasema Mungu akungute vivyo hivyo kila mtu nyumbani kwake na kazini kwake asiyetimiza ahadi hiyo. Hiyo ni command wameambiwa, kuzimu imeambiwa. Hili ni neno la Bwana, limekuja kutoka kwa Bwana kuamuru yeyote ambaye hatarudishwa atakungutwa. Hey, shatayama. Ina maana nikirudi kama haujarudisha kitu chake, that ninakung'uta, vyote vitarudi na vitakuwa vya kwake. Nasema watarudisha. Mara hii watarudisha. Nasema mara hii watarudisha. Unaponisikiliza anza kuona vyote vilivyopotea vinarudi nyumbani. Ona watu watoto wapotevu wanarudi nyumbani. Ona uchumi wako unarudi nyumbani. Ona magari yako yanarudi nyumbani. Ona nyumba zako zinarudi nyumbani. Kila ulichopoteza shakatayamana kinarudi. Kinarudi. Watakungutwa. Hey, nao niseme hivi, Mungu wetu anafanya kazi na kitu kinaitwa majira. Hawezi kufanya jambo lolote pasipo kwanza kuwepo na majira yaliyokusudiwa. Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu wetu ni Mungu wa majira na wakati. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo, jambo lolote analotaka kufanya Bwana lazima kuwepo na majira yaliyoamriwa. Hawezi kufanya jambo lolote bila majira kwanza kutengwa. Na haijalishi kitu kimeharibika namna gani, kama ni majira yake lazima kisawasishwe. Naye Mwenyezi Mungu alikwisha wafanya wa Israel wapendwe na wa Misri. Alifanya wapendwe. Mungu atafanya maadui zako wanalia, wanazika, wanaomboleza, lakini watalazimishwa kukupenda. Wanaumia, lakini wanalazimishwa kukupenda. Kwa nini? Anasema nao wa Misri wakawapa kila kitu walichoomba. Ndivyo Waisraeli walipowapokonya wa Misri mali yao. Yaani kwa siku moja, kwa sababu ya kibali cha Bwana, kila walichosumbukia mababu waliopita wakalipwa siku moja ya kibali. Moja ya njia ya Mungu kurudishia vitu watu wake, anaachilia kibali katika maisha ya mtu. Na ninavyoongea leo, kuna nguvu ya kibali inakuingia, na uliodhani hautawahi kumiliki vinakujilia by fire. Hey! Sikia mtu aseme haleluya. Na kumbuka, Mungu anafanya kila kitu kwa wakati. So akitaka kufanya jambo lolote katika maisha ya mtu yeyote, anachofanya Bwana ni kuactivate majira, ni kuamsha yale, kuleta yale majira, ni kuchochea yale majira, ni kuleta yale majira. Mungu anaweza kuleta miaka 50 iliyopita leo, na akaamua environment, mazingira ambayo tendo litendeka miaka 50 yaje leo, na lile ambalo lilifanyika miaka 50 likatokea leo kwa time. Huyo ni Mungu. Mungu sio mwanadamu. Mungu haendi na time. Hey, Mungu sio Mungu wa process. Tunapozungumzia marejesho, tunazungumzia miujiza. Huyu ni Mungu ambaye Yona amemezwa tumboni mwa samaki. Na anahitaji kurejeshwa kwenda mahali alipopaswa kwenda. Na akiwa tumboni mwa samaki akaanza kumshukuru Bwana. Na Mungu akacommand samaki. Akaambia samaki, yule aliye tumboni mwako asipikwe na joto lako. Geuza tumbo liwe AC. Na umsafirishe mpaka Ninawi ninakotaka awe, kwa sababu nimesikia akianza kushukuru akiwa tumboni. Kuna kitu kinafanyika leo. Nasema kuna kitu kinafanyika leo. Haikujalisha miaka ya Sara, Mungu akamzalisha mtoto akiwa na miaka 90, kwa sababu anatawala majira. Kila mara Mungu anapotaka kubadilisha maisha ya mtu, kwanza anabadilisha majira, analeta wakati. Ndio sababu ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Nabii Eliya alisimama akasema katika sura ya 7 mstari wa kwanza, Nabii Elisha alisimama akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa katika shekeli, vipimo viwili vya shekeli langoni pa Samaria. Mstari wa pili anasema, bali yule akida ambaye mfalme alikuwa amekitegemea mkono wake Akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaona kwa macho yako, lakini hutakula. Huyu jamaa hakujua wakati mtumishi wa Mungu anasema, Mungu tayari amefanya. Na Mungu akifanya, ni nani ashata yabaka ambaye anaweza kusema hapana kama Elohim amesema ndio? Kesho panapo majira kama haya. Yule jamaa alikuwa anafikiria process, lakini Mungu ni Mungu wa miracle. Yeye hafuati process, anachotaka kufanya wala hafuati mchakato. Yeye ni Mungu wa miujiza. Ashatula makata. Na kwa kuwa mtumishi wa Mungu anamjua Mungu, yeye alisema haikuwa business ya mtumishi wa Mungu kujua itafanyikaje, lakini ilikuwa wajibu wa mtumishi wa Bwana kutamka ili kubadilisha majira ya Samaria, ili kila alichokusudia Bwana kitokee. So palihitajika mtu kutamka ili kuleta yale majira yawe. Sura ya 6 mstari wa 24 kuendelea 25 utaona hali ya Samaria ilivyokuwa kipindi kile. Anasema ikawa baada ya hayo Benhadad mfalme wa Shamu akafanya majeshi yake yote, akakwea akausuru Samaria. Mstari anasema njaa ikawa kuu sana Samaria, tazama wakausuru, hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Hali ilikuwa mbaya. Hali ilikuwa mbaya. Lakini huyu mtumishi wa Mungu anadhubutu kusema kesho. Sio kwamba mvua itanyesha tupande tuvune. Mtumishi wa Mungu anasema kesho. Hajali chakula kitakuwaje, lakini Mungu amesema kesho. Na aliposema, Mungu mwenyewe kwa njia zake akatumia wakoma kuleta chakula kesho kama Mungu alivyosema. Na Mungu amenituma kutangaza majira kwa maisha ya watu wanaoamini ya kwamba Mungu anakuleta kwenye majira yanaitwa marejesho. Aya bakatalabaya. Majira ya marejesho, majira ya marejesho kwa wanaoamini utakuwa mwezi wa ajabu. Yatakuwa majira ya ajabu. Kila kilichopotea kitarejeshwa. Usijali kitarudije. Ninamjua Mungu ambaye njia zake hazichunguziki, mawazo yake hayapimiki, uwezo wake haupaya katalaba ya ndereresia kila bahesopri hinta kataya, kila kilichopotea. Maandiko yanasema amemeza mali atayatapika tena. Mungu ataitoa tumboni mwa shetani. Mungu ataitoa tumboni mwa adui yako. Chochote kilichomezwa na kuzimu. Ni Mungu aliyeliambia kaburi la Yesu, mteme mwanangu. Wakati wa kurudi afanye kusudi lake. Tena kaburi likatema. Nisikie mtu asema haleluya. Katika majira haya marejesho, moja ya silaha unayoweza kutumia kusababisha marejesho yasiyo ya kawaida katika majira haya ni nguvu ya shukrani. Tunaiona shukrani ikifanya mambo ya ajabu mbele ya kaburi la Lazaro. Katika Yohana sura ya 11 kuanzia mstari wa 41 tunamuona Yesu akisimama mbele ya kaburi la Lazaro. Na anasema liondoeni jiwe, huyu mtu amekufa tayari ananuka siku 4. Akainua macho yake juu Yesu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Hakulalamika, Mungu mbona haukuniruhusu nikaja mapema kabla hajafa. Yesu alisema, Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Ninaamini leo kuna mtu atamshukuru Bwana kwa sababu anamsikia. Na ukijua Mungu anakusikia, basi utajua atafanya utakachosema. Ukijua Mungu anakusikia, basi utajua atafanya utakachosema. Na kuna kitu Mungu hawezi kuacha kusikiliza, shukrani.
Hey, Mungu hawezi kupuuza shukrani. Atapuuza maombi mengine, lakini sio shukrani. Mstari wa 44, akatoka nje yule aliyekufa. Nimekuja kukuambia kila kilichokufa katika maisha yako kinatoka nje kwa nguvu ya shukrani. Katika mwezi huu I prophesy, kila kilichokufa ukakikatia tamaa kinarejeshwa, kinarejeshwa. Baada ya shukrani maombi yako yatakuwa na nguvu. Baada ya shukrani matoleo yako yatakuwa na nguvu. Baada ya shukrani kufunga kwako kutakuwa na nguvu. Shukrani inaleta marejesho. Nimalize na mstari huu katika kitabu cha Yona. Yona sura ya 2 mstari wa 9. Haleluya. Haleluya. Naona nguvu ya marejesho imeachiliwa. Nasema naona nguvu ya marejesho imeachiliwa. Nasema naona nguvu ya marejesho imeachiliwa. Na kila kilichopotea kinarudi nyumbani. Kila kilichopotea kinarudi nyumbani. Kila kilichopotea kinarudi nyumbani. Kila ulichodhulumiwa vinakuja 7. Kimepotea kimoja vinarudi 7. Kama ni kwako sema amina iliyo hai. Mstari wa 9, Yona akiwa tumboni mwa samaki hana matumaini. Akasema, lakini nitakutolea sadaka ya sauti ya shukrani. Kwa sauti ya shukrani nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Mungu alipomuona Yona yuko kwenye joto la tumbo la samaki, kwenye maumivu, katikati ya miba ya tumbo la samaki, katikati ya magugu tumboni mwa samaki, badala ya kumlaani Mungu na kulalamika, huyu jamaa akachagua, akasema ninachagua kutokunung'unika, mimi nitampa Bwana dhabihu. Kwa nini anaita dhabihu? Mazingira hayakuwa yanaruhusu yeye kushukuru, lakini alichagua kumshukuru Bwana. Mungu aliposikia sauti ya shukrani kutoka kwa Yona, maandiko yanasema mstari wa 10, Bwana akasema na yule samaki. Mungu anataka kusema na kilichomeza baraka zako. Mungu anataka kusema na hao wachawi na waganga. Mungu anataka kusema na huo utasa. Mungu anataka kusema na hayo magonjwa. Mungu anataka kusema na hayo mizimu ya ukoo. Mungu anataka kusema na maadui wa hatima yako. Mungu akasema na samaki. Akamwambia samaki, toka hapa mtoni, toka hapa kwenye maji, nenda mpaka Ninawi. Huyo mtumishi wangu hana mtumbwi wa kumsafirisha, mbebe haraka. Alikuwa anaenda Tarshishi, geuka, mgeuze sasa. Mungu anaongea na samaki, na asiyeyuke tumboni mwako, mashakata yaba, na asife humo tumboni, nyongo yako isimyeyushe. Sikie samaki. Mungu anaongea na samaki. Shatalamanda. Mungu anaongea na samaki. Anaweza kuongea na wachawi, anaweza kuongea na majini, anaweza kuongea na chochote. Hey, anasema saa imekuja hata walio wafu makaburini wataisikia sauti ya mwana wa Adamu. Ni wakati samaki iliyomeza Yona kusikia sauti. Anasema na yule samaki akiwa anamsikiliza dictates, amri za Mungu, kwa sababu Mungu amepokea shukrani za Yona. Akasema na samaki, na yule samaki akamtapika Yona, sio ndani ya maji, kwenye pwani. Ninaongea na kila anayenitazama leo. Sijali ni kitu gani kimemezwa katika maisha yako. Siku ya leo ninatabiri ya kwamba vyote vinarejeshwa katika jina la Yesu. Je, ni afya yako imemezwa? Je, ni ndoa yako imemezwa? Mungu aliyemrejeshea Ayubu Maradufu ya kila alichokipoteza. Ni yule yule jana, leo na hata milele. Anaweza kurejesha chochote mama katika maisha yako. Umelia vya kutosha wakati ambapo Mungu anataka kufuta machozi yako. Mungu amesikia kilio chako na Mungu amenituma hapo nyumbani shatalamande kukutabiria ya kwamba ana uwezo wa kusema na samaki akamtapika Yona. Atasema na kilichomeza uchumi wako nao utakutapika. Sema nami.